Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwafikia kuidiriki siku ya leo muda kama huu. Kuna wengi wenzetu hivi ninavyozungumza wapo maututi mahospitalini, lakini wengine wanashughulishwa na matatizo mbalimbali ya kidunia. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia fursa, tumekuja hapa kwa lengo la kumuomba yeye, na kumuomba Mwenyezi Mungu ndio dhikrullah, ndio kumtaja, na kumtaja kuna thawabu nyingi. Hii ni fahari na ni neema. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 tutakuwa na dua kubwa inayofahamika kama Alwiqaya. Unaweza ukaiita Ahlul Badri kwa sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi tulionayo kwa wale waliopigana vita vya Badri na kuwapenda Ahlul Badri minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mazuri allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo yafaa Muislamu kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mlivyosikia redioni, kila siku ya Ijumaa jioni na kila siku ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi tutakuwa tukiendesha semina maalum ambayo ni semina elekezi, inakuelekezeni nyinyi mtashiriki vipi, lakini nini ambacho mnatakiwa kukifanya ili iwe Ahlul Badri yenye kufana. Kuna usemi usemao man asaba at-tariqa wasala wa man khata'a at-tariqa dhalla, yeyote mwenye kupatia njia hufika kule aendako, na mwenye kukosea njia hupotea. Mara nyingi haya tunayoyafanya tunakuwa ni watu wenye kufeli kwa sababu hatufanyi kama tunavyoelekezwa. Lakini ukifanya kama unavyoelekezwa utafanikiwa. Ndio maana tumejalia kila Ijumaa jioni na kila Jumamosi jioni na kila Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 tutakuwa tunafanya semina. Cha kwanza unatakiwa ujiandikishe kwa kutoa sadaka yako ya shilingi 10,000. Hii sadaka sio kwamba nakula mimi, hii dua ina maandalizi yake.
Kwa mfano, lazima wapatikane wanyama tena wa aina zote. Tumesema ng'ombe wachinjwe, mbuzi wachinjwe, kondoo wachinjwe, lakini pia ndege mfano wa bata, kuku, njiwa na kadhalika. Na tukaeleza tunafanya hivyo kwa sababu mchawi anapotaka kukuroga, haijalishi maradhi, nuksi, vifungo na mambo mengine mengi, huwa anatumia njia inayoitwa tariqatul iqsam. Tariqatul iqsam ni kuapa mbele ya mizimu ya kichawi na kufanya matambiko mbalimbali. Ndiyo njia anayoitumia mchawi. Sasa wakati anatoa viapo na wakati anapofanya matambiko, huwa kuna kafara anazozitoa. Na kafara yenyewe tumeambiwa anaweza akachinja ng'ombe au mbuzi au kondoo au ndege, hasba talabil jinni, kulingana na jini anavyotaka. Sasa huwezi kujua wewe umerogwa kwa kafara ipi, huwezi kujua. Huenda wakati unarogwa alichinjwa ng'ombe, huenda alichinjwa mbuzi, huenda alichinjwa kondoo, huenda alitolewa ndege, na haujui ni ndege wa aina gani. Na ndio maana leo katika kupindua matokeo na sisi tutachinja. Lakini kuna tofauti kati ya uchinjaji wa wachawi na uchinjaji wetu sisi. Sisi tunachinja taqarruban ila Allahi Ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wakati wa kuchinja tutatamka Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar, tutachinja mnyama kwa lengo la kutoa sadaka, kwa sababu siku hiyo baada salati al-maghrib tutakuwa tuna chakula, tutakula na mayatima. Wapo wenye kupenda nyama ya ng'ombe, wengine wanapenda nyama ya mbuzi, wengine ya kondoo, wengine wanapenda bata, wengine kuku, wengine ndege. Ni huku tu ndege haliwi, lakini Arabuni kule zikiletwa nyama, mpaka na nyama za ndege huwa zinaletwa, na hakuna nyama tamu kama nyama ya ndege. Na hata peponi iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema peponi kuna nyama za ndege zipo. Ni huku kwetu tu Afrika hatujui umuhimu wa nyama ya ndege. Kwa hiyo sisi tunachinja taqarruban ila Allah Ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupindua matokeo ya wachawi, kwa sababu wao walichinja kwa njia za kishirikina. Kwa unapolipa shilingi 10,000, elewa kwamba ndio maandalizi ya kisomo chako. Lengo sisi sio kupata maslahi, kwa sababu pana mambo mengi ambayo yatafanyika siku hiyo. Baada ya kuwa umejiandikisha, utapatiwa chupa moja. Hii chupa ndani yake kuna mkunazi, pia kuna mbaazi, lakini kuna chumvi ya mawe. Lakini chupa hii imezungushiwa ayatul Qur'aniya, aya za Qur'ani zinazotumika kushambulia uadui na kukinga. Mfano wa aya iliyotumika ni ile iliyopo katika surati Yasin. Allah anasema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ni aya ambayo Mwenyezi Mungu alimwamuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aisome wakati mtume anataka kuhama Maka kwenda Madina, baada ya kuwa Makuraishi wanataka kumuua. Ule usiku ambao alitakiwa mtume atoke Maka aende Madina, waliizingira nyumba yake wakiwa na lengo la kumvamia. Tena waliteuliwa vijana kutoka katika kila kabila, kila kijana akashika silaha. Kwa nini kutoka katika kila kabila? Baada ya kumuua wale Bani Hashim, ndugu zake mtume, wasiweze kulipiza kisasi, kwa sababu hawatojua ni kabila gani limemuua. Maana iliamuriwa Ile damu yake Mtume itawanywe kwenye kila kabila. Sasa tayari wamefanikiwa kumzingira Mtume, na Mtume akiwa ndani ya nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, toka wasomee, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wasomee aya hiyo. Ndio maana Allah katika eneo jingine anasema, fa idha qara'ta alquran ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Utakapoisoma Qur'ani tutajaalia baina yako wewe na baina ya wale wasioamini akhera kinga yenye kukukinga. Kwa hiyo Qur'ani ina kinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwasomea waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wakalala tena usingizi wa fofofo. Mtume anapita anachota mchanga anawamwagia kwenye vichwa vyao, anakwenda mpaka kwa sahaba wake Abu Bakar. Wanaondoka wanaanza safari ya kuelekea Madina. Hii ndio Qur'an, ukiitumia vizuri inakukinga dhidi ya uadui. Aya hii tumeizungusha kwenye ile chupa ambayo chupa ndani yake kuna mkunazi, ndani yake kuna mbaazi, lakini ndani yake kuna chumvi ya mawe. Kama tutakavyoeleza, mbaazi unafanya kazi gani, mkunazi unafanya kazi gani, chumvi ya mawe inafanya kazi gani. Alimradi vitu hivi ujue namna ya kuvitumia. Usitumie mbaazi chukuchuku au mkunazi chukuchuku au chumvi ya mawe chukuchuku. Lazima pana vitu lazima viingie. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii imezungushwa kwenye chupa. Kwa hiyo ukijiandikisha unapatiwa hii chupa. Lakini pana aya nyingine ambayo na yenyewe ipo imeandikwa kwenye chupa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuhamia Madina, ikaja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si amri, ilikuwa ni ruhusa hii. Allah akasema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wameruhusiwa kupigana vita wale wanaouliwa kwa sababu wamedhulumiwa. Akaruhusiwa Mtume kupigana nini? Vita. Akauvamia msafara unaotoka Shamu ukielekea Makka chini ya Abu Sufyan, kama sikosei, Abu Sufyan au Abu Jahal. Hii ikapelekea kupatikana vita vya Badri. Ndio maana leo tunasoma Ahlal Badri. Ilipelekea kupatikana vita vya nini? Vya Badri. Wakati huo Waislamu walikuwa wachache sana, 313 kwenye vita hivyo. Makafiri walikuwa 1000. Lakini kuna kauli nyingine inasema walijikata 300 wakabaki 700. Kwa watu 700 wanapigana na watu 313 ambao ni Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu kwenye vita hivyo achukue mchanga. Ndio maana tunasema huu mchanga una umuhimu mkubwa katika kushambulia uadui. Kuna baadhi ya watu wanadhani ni ushirikina. Mtume aliuchukua mchanga huu. Tena hili ni tukio la pili. La kwanza wakati anahama alichukua mchanga akaumwagia kichwani. Lakini kwenye vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mchanga kisha anatamka maneno shahatil wujuhu. Ule mchanga anarusha upande wa maadui. Kwa kitendo hiki maadui walidhoofika, wakapoteza nguvu. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao wakiwafyeka, wakaibuka kuwa washindi. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Mara ngapi kundi la watu wachache limeshinda kundi la watu wengi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu 313 wakawashinda watu 700. Lakini ulitumika mchanga na maneno haya. Haya maneno aliyoyatamka Mtume yameandikwa kwenye hiyo chupa, shahatil wujuhu, shahatil wujuhu, shahatil wujuhu.
Ukijiandikisha utapatiwa hii chupa. Na tulisema wino uliotumika umelazwa katika maeneo tofauti tofauti, kwenye mbuga zote za wanyama, kwenye njia panda zote. Lakini tunalaza si kwa kukusudia ushirikina, ni kumuomba Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua siri ulioiweka kwenye wino huu wa zaafarani. Yoyote atakayekatiza katika eneo hili, kivuli chake kiingie humo. Na kwa sababu ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Haya mambo sio kwamba tunaanza kuyafanya, yamefanyika. Na kweli vivuli huwa vinaingia kwenye wino wa zafarani. Ukiandika aya za kinga kwa zafarani kwa wino huo, yani mbaya yoyote atakayekuja kutaka kufanyia ubaya itamfananikia sura ya wale viumbe ambao vivuli vyao vimeingia kwenye wino huo. Sasa wino ni wa kiwango maalum, ukimalizika ndio basi tena dirisha litafungwa. Tunaingia gharama kukutangazieni redioni, tena si usiku tu, bali kuna dakika 7 ambazo huwa zinapita kwa siku mara 6, lakini pia kuna majingo yanapigwa mara 12 redioni ili watu wapate taarifa. Mtu asije kusema mimi sikupata taarifa mapema baada ya wino kuwa umemalizika. Kwa wino huu ndio umetumika kuandika waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Mbali na hivyo, kuna mkunazi humo ndani na kuna mbaazi na kuna chumvi ya mawe. Tukianza na huu mkunazi, wengi wanauita mti mkuu, na umeitwa mti mkuu liannaha tafuku jamia al-ashjari fi jihati al-ilaji ala al-alami au fi al-alami. Ni mti ambao unaizidi miti yote upande wa matibabu. Wadhalika likathrati istimalatihi, kwa sababu matumizi ya mbaazi ni mengi. Inategemea Mwenyezi Mungu amekupa maarifa ya kiwango gani kuutumia mbaazi. Ndio maana unaitwa mti mkuu. Unaweza kuutumia upande wa kinga, kushambulia uadui na kutibu. Lakini pia wachawi na wenyewe wanautumia kwa upande wa pili. Ndio maana tunasema ukiutumia mbaazi vibaya, badala ya kukutibu, badala ya kukukinga, badala ya kushambulia uadui, unaweza ukakuangamiza wewe mwenyewe, kwa sababu hata wachawi pia wanautumia huu mbaazi. Na miongoni mwa matumizi yake mazuri ni kuuchanganya na aya za Qur'ani, kama tulivyofanya waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun shahatil wujuh. Wenyewe humo ndani ya chupa, lakini nje zimezungushwa aya za Qur'ani. Kwa mtu asije akaenda tu akachukua mbaazi anasema mimi nautumia, hajui matumizi yake. Inaweza ikawa kinyume chake, usifanye hivyo. Kwa hiyo wachawi pia wanautumia huu mbaazi, na nilieleza mchawi anapokwenda kuanga, amefanya ile michezo yake ya kichawi usiku kucha, imefikia wakati amechoka sasa, lakini ule muda wa kurudi nyumbani haujafika. Atakarudi nyumbani muda haujafika na amekwishachoka, kisha wachezea watu, kawageuza geuza sana, kawapeleka kule, kawalimisha, wamelima sana. Maki tunalimishwa sana, mtu unaamka asubuhi umechoka. Mchawi ikiwa hana mashamba atakudekisha wewe, atakuoshesha vyombo wewe, yaani utafanya kazi za kichawi mpaka utakoma. Anaweza akakupeleka kwenye mikutano ya kichawi kule ukapika sana, unaamka asubuhi taabani. Ndivyo ilivyo. Sasa mchawi kishafanya mambo yake, ataka kurudi nyumbani, muda wa kurudi haujafika. Sehemu salama anayoiamini kwamba anaweza kujikinga asionekanwe ni chini ya mti wa mbaazi. Ndio maana nikaeleza hata wewe leo jaribu saa 7 za usiku au saa 9 au saa 8, nenda kakae chini ya mti wa mbaazi, alafu ushuhudie ngoma inayochezwa hapo. Ikiwa una roho ngumu kajaribu. Maana tunasema hivyo kwa kujiamini, kwa sababu tushafanya majaribio sisi wengine.
Tunapolileta jambo hadharani, tushalifanyia majaribio, tuna uhakika kafanye hivyo alafu utaona. Huu ndio mbaazi ambao unaitwa mti mkuu. Waganga wanautumia, wachawi pia huwa wanautumia. Inategemea tu Mwenyezi Mungu amekujalia maarifa ya kiasi gani. Lakini huu mbaazi huu unaweza ukatumia magome yake kuyakausha, kusaga ule unga wake unaweza ukautumia kwenye losheni au kwenye mafuta ya aina yoyote kwa ajili ya kujipandisha hadhi. Mbaazi huu umo humo. Tunataraji biidhnillahi alkarim, kwa siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwenye mbaazi, tutakwenda kushambulia uadui, tusemeni inshallah. Lakini tutaurudisha kule ulikotoka kwa maadui zetu, tusemeni inshallah. Lakini tunakwenda kutengeneza ngome madhubuti, tusemeni inshallah. Kubwa ni kujiandikisha ili uweze kuwahi wino huu. Lakini ndani yake pia kuna mkunazi. Watafiti na wataalamu wanasema lahu makanatun khassa inda rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Una nafasi kubwa mkunazi, una heshima kubwa mbele ya mtume wa Allah, mtume wetu Muhammad. Wa kana yastakhdimuha fi tibbi nabawi, na alikuwa mtume akiutumia sana mkunazi katika zile tiba za kisunna, na hata kwenye maduka ya kisunna ya dawa za kisunna mikunazi inauzwa. Mtume alikuwa akiutumia sana. Alikuwa akiwaamrisha watu waoge kwa kusibiwa na uchawi au hasadi au vijicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza Madina na Maka mikunazi isikatwe. Akasema, man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu fi nnar, yoyote atakayeukata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Wakasema ni mikunazi ya Madina na Maka, kwa sababu mahala popote inapopandwa mikunazi huwa kuna baraka nyingi, lakini huwa panapatikana amani. Na ndiyo maana tunasisitizwa kwenye majumba yetu tupande mikunazi kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kuleta amani, kujikinga, lakini pia kuondosha matatizo mengi ambayo yanasababishwa na njia za kishirikina. Mikunazi hii. Ndio maana Mtume akasema, man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu fi nnar, yoyote atakayeukata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Alitaka Madina na Maka, hii miji miwili iwe ni miji yenye baraka kama ambavyo Mwenyezi Mungu kaeleza, lakini pia iwe ni miji yenye amani. Kwa hata ukiupanda mkunazi nyumbani kwako utakuwa umefanya jambo zuri sana. Sasa mkunazi upo kwenye chupa zetu hizi. Ziko wapi? Tumetia mkunazi. Muhimu ni wewe kujiandikisha tu. Leo tumeleta hii ni kwa ajili ya nyumba. Lazima upatiwe chupa hizi nne. Ile yenye maandishi mekundu ni kwa ajili ya kinga ya mwili, na ndio ina umuhimu mkubwa, na wino wake ndio umelazwa katika maeneo tofauti kama nilivyoeleza. Sababu mwili una umuhimu kuliko nyumba, kwa sababu nyumba wakati fulani unaiacha unatoka nje. Kwa mwili una umuhimu zaidi. Kwa hiyo muhimu ni upate ile ya wino ulolazwa maeneo tofauti tofauti. Lakini mkunazi huu qad awsa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biistimalihi litakhallus min alhasadi wasihri wa masi shayatin. Mtume amefundisha watu wautumie mkunazi kwa ajili ya kujiepusha na kujisafisha kutokana na hasadi na uchawi na miguso ya kishetani. Utatumika huu mkunazi katika kushambulia uadui. Ahlul Badri itafanyika siku ngapi? Siku mbili. Ile siku ya kwanza ya Jumamosi ni jopo la mashehe litakaa, ambapo hatutoshiriki pamoja na ninyi siku ya Jumamosi, kwa sababu Ahlul Badri ya awamu hii ni ya aina yake, inahitaji maandalizi ya hali ya juu, sio kama mlivyozoea jamani. Ndio maana tunaiita ni Ahlul Badri Tariqatul Kubra.
Njia kubwa kabisa inasoma siku ngapi? Siku mbili. Ile siku ya kwanza Jumamosi, tukiwa na jopo la mashehe, tutaswali rakaa 50 sunnatil haja. Rakaa mbili mbili tunatoa salamu mpaka zitakapokamilika rakaa 50. Rakaa ya kwanza tutasoma surati al-Fatiha, kwa sababu ibada au swala ya mtu yoyote haikubaliki mpaka usome nini? Ummul Kitab, surati al-Fatiha. Itasomwa rakaa ya kwanza surati al-Fatiha, na baada ya hapo tutasoma zile sura zisizokuwa na kafu, zile sura ambazo hazina kafu. Inna a'tayna, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Lakini pili pia ni nini? Sura gani hiyo? Li ila fi quraishin ila fihim rihlata shitai wa saifi. Na nyingine wal asri innal insana. Mashallah, watu wanajua. Raka ya kwanza wal asri li ila fi quraish na qul a'udhu birabbil falaq tutasoma. Kisha baada ya hapo tutasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Huu ni uradi aliyousoma Nabiyullah Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa, kamezwa na samaki, vikapatikana viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki. Hana njia. Pale pale akapewa ilham, akaanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kaitamka kwa wingi sana mpaka yule samaki kachanganyikiwa. Malaika wote wanaisikia sauti ya Yunusu akimsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la samaki. Tena tasbihi ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tunaambiwa awwaluhu tahlil, maneno haya mwanzo wake ni tahlil, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Wa awsatuhu, na katikati yake at-tasbihi subhanaka. Wa akhiruhu al-istighfari, mwisho anaomba maghfira, inni kuntu minadh-dhalimin. Unadhani Mwenyezi Mungu hawezi kusikia? Lazima atakusikia. Samaki kenda ufukweni kamtema Nabiullah Yunus. Allah kamuoteshea mmea kwenye ardhi, maana alitemwa akawa amedhoofika. Laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Mnyonge mgonjwa Nabiullah Yunus, Allah anamuoteshea mmea, anautumia ule mmea, anarejea kuwa nasiha njema. Na tunaambiwa mmea wenyewe yaqtin, si ndio? Wengine wanasema ni maboga haya. Ndio maana hii leo watu wenye kisukari wanaambiwa watumie unga wa maboga, yana siri kubwa sana katika kuongeza virutubisho ndani ya mwili. Kwa baada ya kuwa tumesoma surati al-Fatiha na zile sura zisizokuwa na kafu, tutasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha ndio tutaenda rukuu, tutarejea i'tidal, tutaenda sijida, tutakaa asijida aljulus, aljalsatu baina asajidatayn, ule mkao uliokati baina ya sijida mbili, tutaenda sijida tena, tutasimama. Rakaa ya pili tutasoma surati al-Fatiha, lakini baada ya surati al-Fatiha tutasoma hizo sura zisizokuwa na kafu. Kisha baada ya hapo tutatamka haya maneno, sayaj'alullahu ba'da usri yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Tutayatamka maneno haya mara tatu, kisha tutaenda kumalizia rakaa ya pili. Tutakaa atahiyatu atashahudi, tutaisoma, tutatoa salamu, kisha tutasimama tena mpaka zitakapokamilika rakaa 50. Hivi ukienda kwa shekhe unamlipa shilingi ngapi ya kufanyia hivyo? Mpaka zinakamilika rakaa 50. Siku ya Jumamosi ya tarehe 3 hata private haitokuwepo. Tutakuwa tuna kazi moja tu hii. Tuliwahi kufanya Ahlul Badri mfano wa hii Kibaha, kwa mtu aliodhulumiwa, na sio kudhulumiwa pesa, kadhulumiwa nafsi. Haikuchukua wiki moja, inna ilaihi rajiun.
Malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Maana sisi tunapofanya hatumtaji mtu jina, huwa tunasema yoyote aliyehusika kwenye tukio hili, basi malipo yawe mfano wa kile alichokifanya yeye. Ikiwa aliua, haitopita siku, bali mtashuhudia mauaji upande wake yeye. Ndivyo ilivyo, huwa haikopeshi. Ahlul Badri inayoanzwa kwa swala. Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako au kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka. Baada ya salamu tumemaliza rakaa 50, tutaelekea qibla, tutasema la ilaha illa Allah mara 313. Kwa nini tunasema la ilaha illa Allah mara 313? Hii 313 ndio idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Hii ndio Ahlul Badri yenyewe hii. Ndio maana tunasema la ilaha illa Allah mara 310 na ngapi? Idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Hivi ndivyo inavyosoma Ahlul Badri. Sio mnakwenda ovyo ovyo kule mnasomewa vitu visivyojulikana. Kindengereko si kindengereko, kizalamu si kizalamu. La mbele linaletwa nyuma, la nyuma linapelekwa mbele. Hivi vitu vina utaratibu wake. Na mimi ninasema kama wapo wanaweza kukosoa wakosoe, kwa sababu video inachukua na itarushwa kwenye YouTube. Huu ndio utaratibu wa kisomo cha Ahlul Badri, sio kukurupuka tu from nowhere eti na mimi najua kusoma Al-Badiri. Lakini baada ya la ilaha illa Allah mara 313 tutaleta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah mara 313. Kwa nini tunaileta istighfari? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ulimi wa Nabiiullah Nuhu, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Nabiiullah Nuhu aliwaambia muombeni maghfira Mola wenu, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkimuomba maghfira, msamaha, yursil samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi. Leo mvua hazinyeshi, madhambi yamekuwa mengi na hatuleti istighfari. Na kama tunaleta istighfari, unaleta leo, kesho unarudi kufanya madhambi, unamfanyia istizai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Solution pekee ya mvua kunyesha, watu waache madhambi na walete istighfari kwa wingi. Kwa hiyo ili Allah ajibu maombi yetu, tutaleta istighfar, kwa sababu yursil samaa alaykum midrar, atakuleteni mvua kwa wingi, wa yumdidukum bi amwali wa banin, atakupeni mali nyingi na watoto wengi, atakujalieni mabustani na mito. Ndio maana tutaleta istighfar mara 313, idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Tena kuna wengine wanasema idadi hii ya 313 hata wale mitume mursalini walikuwa 313. Kisha tutamuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake, ya qadhi alhajati, ya qadhi alhajati, ya qadhi alhajati, mara 313. E mwenye kukidhi haja, e mwenye kutatua shida, tunamuomba Allah tutatulie shida zetu za kushambulia uadui, za kurudisha kule ulikotoka na kukinga. Tukishamaliza tutasujudu, na kwenye sijida tutamuomba Mwenyezi Mungu atufanikishie Ahlul Badri yetu ya kesho. Ndio tunakwambia maandalizi yanaanza kabla. Tunamwambia Allah, tunakuomba ile Ahlul Badri yetu ya kesho, tunakuomba utufanikishie iwe na majibu ya haraka. Baada ya kumaliza kuweka manuizi kwenye sijida, tutakaa tutasoma Asmaullahil Husna, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu 99. Allah anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina. Hivi nani anakufanyia hivyo leo? Usisikie tu Ahlul Badri watu wakasema ni ushirikina ni nini, wanajua vinafanyika. Baada ya kuyasema au kuyasoma majina 99 ya Mwenyezi Mungu, tutayasoma majina 99 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndio kiongozi wa vita vya Badri. Na kila jina likitajwa tunamtakia rehma, kila jina likitajwa tunamtakia rehma. Kisha baada ya hapo sasa Tutaisoma Ahlul Badri ya kwanza kabla ya ile Ahlul Badri tutakayoshiriki sisi na nyinyi. Ya kwanza itasomwa hiyo siku ya Jumatatu. Ndio maana tunasema huo umeshajiandikisha utapata bahati, kwa sababu majina yatatajwa yote yale na sisi tutayawasilisha kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umejiandikisha ili siku tunawasilisha kwa Allah uwe tayari na wewe jina lako lipo. Ahlul Badri yenyewe tutaanza min harfi alif ila harfi thai, herufi ya alifu mpaka herufi ya the. Maana kile kitabu kimepangwa kwa herufi kuanzia alifu mpaka ye. Tutaanza herufi ya alifu mpaka herufi ya the, tukiyataja yale majina ya Badri, huku tukiwaombea ridhaa kwa Allah radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Na tunataja majina haya kuonyesha yeye Mwenyezi Mungu, hawa si tunawapenda, tunatambua juhudi yao kubwa walioifanya katika dini. Kule kuwapenda kwetu sisi mabwana hawa, minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mazuri ya Rabbi. Tunakuomba kwa matendo yetu haya mazuri tukubalie dua yetu. Kwa tutaanza alifu mpaka the. Tukishafika kwenye the, tutasoma kuanzia suratil Baqara mpaka suratil Maida. Yani itasoma Qur'ani kuanzia suratil Baqara mpaka surati Maida. Si mchezo. Tukishafika kwenye surati Maida, tutaisoma Ahlul Badri kuanzia herufi ya jimu mpaka herufi ya dali. Itasoma suratil An'am, Qur'ani hiyo, mpaka surati Tauba. Kisha tutasoma Ahlul Badri herufi ya dhali mpaka herufi ya sini. Kisha tutasoma surati Yunus mpaka surati Maryam. Itasomwa tena Ahlul Badri kuanzia herufi ya shini mpaka herufi ya te. Kisha tutaisoma Qur'ani kuanzia surati Taha mpaka surati Al-Qasas. Itasomwa tena Ahlul Badri kuanzia herufi ya dhe mpaka herufi ya fe. Kisha itasomwa Qur'ani surati Al-Ankabuti mpaka surati As-Sadi. Itasoma Ahlul Badri kuanzia herufi ya kafu mpaka herufi ya mimu. Kisha itasoma Qur'ani surati Zumar mpaka surati Ar-Rahman. Tutasoma Ahlul Badri herufi ya nuni mpaka herufi ya ye. Kisha tutaisoma Qur'ani surati Al-Waqi'a mpaka mwisho wa mashafu. Kwa hiyo tutaimaliza Qur'ani milango 30 na Qur'ani juzu ngapi? 30 zitakuwa zimemalizika. Hii Qur'ani na juzu 30 na Ahlul Badri imepangwa milango mingapi? 30. Kwa milango 30 ya Ahlul Badri itakwisha na juzu 30 za Qur'ani, na zenyewe zitafanya nini? Zitamalizika. Wewe unadhani kwa maneno ya Mungu ambayo hayakaliwi mbele na batili wala nyuma yake, hivi Ahlul Badri itaacha kuwa na majibu? Mimi naamini itakuwa na majibu, tusemeni inshallah. Ahlul Badri kubwa hii sio ya kukosa. Umempa nini shekhe ya kufanyia hivi? Umempa nini? 10,000, unaona kitu cha ajabu sana. Kwa lazima tushiriki. Na kwa wale ambao hawajajiandikisha, tutajiandikisha. Utapatiwa chupa moja ambayo ni muhimu. Kuanzia Ijumaa tutaanza kugawa zile chupa za nyumba kwa wale wenye nyumba. Ikiwa wewe huna nyumba, usichukue chupa 4. Usifanye figisu figisu kwenye Ahlul Badri. Kama wewe umepanga, we chukua hii chupa moja tu kwa ajili ya kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako na kurudisha na kukinga. Yule mwenye nyumba atapatiwa chupa 5, lakini awe na nyumba kweli. Tunaelewana eh? Basi inshallah, baada ya kuyasema hayo, tunachangia jengo letu. Tunataka tarehe 4 tuwe tumefunika hapa. Tarehe 4 ni majira ya mvua haya, na bado Mwenyezi Mungu anatupima imani kutokuleta mvua, lakini huenda kwa fadhila zake na kwa huruma zake na upole wake mwezi wa 12 ikafunguka mvua. Na zoezi tunafanya ni kubwa, lazima tupakamilishe hapa, tupafunike. Hata ikinyesha mvua, si tunaendelea na majambo yetu. Sasa kwa wale ambao watachangia ujenzi, jana nilitoa taarifa, maana tunaanza na watu wa 10,000 10,000. Wale watakaochangia ujenzi nitawapatia mafuta ya dhahabu.
Lakini pia nitawapatia lile fusho la Safinatu Sahara. Lakini pia kuna aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani, kaniletee kwenye kabati. Bahasha zile za kijani zina aya nimezipiga lamination kule kwenye kabati fani. Aya zote za dua zilizomo ndani ya Qur'ani nimeandaa karatasi maalum ambayo imepigwa lamination. Unaweza ukaweka kwenye biashara yako kwa ajili ya kutia baraka dukani, kwenye kabati. Unaweza ukaweka kwenye biashara kwa ajili ya kutia baraka. Tena unatengenezea frame, unaweka kama pambo. Kuna mama mmoja anaitwa Zainab, yeye kazungusha nyumba yake, yani ni maandishi ya Qur'ani. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kusaidiana. Nyinyi mnasaidia ujenzi, lakini pia sisi tunakusaidieni. Na ndivyo alivyofundisha Allah, anasema khudh min amwalihim sadaqa tuzakihim wa tutahiruhum wa salli alaihim inna salataka sakanu lahum. Ukichukua sadaka waombee dua, sababu dua ni utulivu. Kwa sisi unapochangia sadaka ujenzi, tena kwa faida yako wewe, tunakuombea dua. Miongoni mwa dua ni zile ayati al-Qur'ani ambazo zipo, tunakupatia, unakwenda kuweka nyumbani kwako, eneo lako la biashara, au kazini kwako, au kama una gari utaweka katika gari yako. Aya zote za dua zilizopo ndani ya Qur'ani zimewekwa. Sasa wewe ambaye ukituchangia, utakayetuchangia ujenzi, tena kwa faida yetu sisi sote, maana tunasoma mahala pazuri dua, tutakupatia mafuta ya dhahabu, pia tutakupatia fusho, tutakupa na hiyo karatasi. Tunaelewana jamani? Lazima mjitolee kukienzi kituo chenu hiki. Ni kituo cha kudumu, na hata ikitokea tumepata eneo letu la kwetu sisi hatupangi hapa, bado patafanyika dini hapa, utaendelea kupata thawabu, kwa sababu ni eneo la Waislamu hili, hatumjengei mtu. Yani hapa kama vile unajenga msikiti, haujapoteza. Na kwa sadaka hii huenda ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukufungulia mambo yako, na hasa tunapoendea jambo kubwa hili, jambo la kisomo cha Ahlul Badr. Tuko pamoja eh? Sasa mimi niwaombe kwa wale watakaojaliwa kuchangia waje hapa, nitawapatia kwa mkono wangu mafuta ya dhahabu ambayo yanang'arisha nyota, yanarejesha mvuto, yanafungua mafundo ya kichawi, yanaondosha nuksi, lakini pia yanafukuza mashetani wote ambao ni waovu. Yanatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Kwa inshallah tuombe basi kwa wale ambao wamejaliwa waje wafanye zoezi hili ambalo ni muhimu zaidi. Tufanyeni haraka inshallah kwa sisi ambao tumejaliwa. Hizi ni fursa za kuchangamkia. Wenye kuthamini majambo mnaona wananyanyuka bila hata kujifikiria. Unaweza ukatoka hapa hiyo shilingi 10,000 yako likakuta balaa huko, kwa sababu umeacha kuitoa katika kheri, tena ukaipoteza ukajilaumu, bora mimi ningekwenda nikachukua vitu vya maana.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, Lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.